Ni Aprili 20 mwaka 2024, Kariakoo Derby, Yanga dhidi ya Simba. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachoanza kwenye mchezo wa leo. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani kubwa. Leo Jumamosi ni kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa wa Kariakoo Derby, miongoni mwa dabi tano bora barani Afrika unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni. Na niko hapa katika kuhakikisha ninakutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Nikukumbushe tu ya kwamba Zoa Zoa Pacome, Khalid Aucho na Yao Kouassi Attohoula ni nyota ambao wanatarajiwa kuwa surprise package katika siku hii ya leo mara baada ya kukosa baadhi ya michezo ya Young Africans tangu alipopata majeraha, wengi wao kabla ya mchezo wao dhidi ya Azam FC na wengine katika mchezo wao dhidi ya Azam FC. Ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ya mzunguko wa pili, mchezo ambao unazikutanisha Simba na Yanga katika nafasi tofauti tofauti kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wakitafuta nafasi ya kutangaza ubingwa mapema kabisa, huku Simba SC wao wakisaka nafasi ya kufufua matumaini yao ya ubingwa kwa msimu huu wa 2023-24. Nikukumbushe tu ya kwamba mkondo wa kwanza kati ya timu hizi mbili, Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi mnono kweli kweli wa mabao 5-1 dhidi ya Simba SC. Mpaka sasa timu zote zimefanikiwa kucheza michezo zaidi ya 20, ambapo Simba SC wao wamecheza michezo 20 wakiwa katika nafasi ya tatu, alama 46. Hii ni mara baada ya kukusanya pointi hizo 46 na kufunga mabao 40 wakiruhusu mabao 19. Tofauti ya mabao ni mabao 21. Simba SC wamefanikiwa kushinda michezo 14, wametoa sare michezo 4 na kupoteza michezo miwili pekee. Young Africans wakiwa vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wamekusanya alama 21 wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo 18, wametoa sare mchezo mmoja pekee, wamepoteza michezo miwili. Mabao ya kufunga kwa Young Africans ni 52 kwa mabao 11 ya kufungwa, hivyo mtaji wa mabao kwa Young Africans ni mabao 41. Kwa upande wa Azam FC hawa wanakamatia nafasi ya pili wakiwa wamekwisha kujikusanyia alama 51 mara baada ya kucheza michezo 23 wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo 15, wametoa sare michezo 6, wamepoteza mara 2, wamefunga mabao 49 na kuruhusu mabao 16, hivyo wana mtaji wa mabao 33 kibindoni. Huu ni mchezo wa kipekee kabisa wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unatajwa kuwa miongoni mwa michezo mitano bora barani Afrika. Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa katika fomu nzuri mara baada ya kushinda michezo mfululizo, huku kwa upande wa Simba SC wao wakiingia katika mchezo huu wakijikokota mara baada ya kuwa na wakati mgumu wakishindwa kupata matokeo katika michezo minne mfululizo dhidi ya timu mbalimbali, michezo miwili dhidi ya Ahli, lakini mchezo mmoja dhidi ya Mashujaa akiondoshwa katika michuano ile ya CRDB Bank Federation Cup, lakini pia wakishindwa kufurukuta mbele ya Singida Black Stars na kukubali sare ya bao 1-1. Na hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Nambari 1 ni Djigui Diarra Screen Protector, nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula, 3 ni Nickson Kibabage, 4 na 5 ni Ibrahim Bacca na Dickson Job, nambari 6 ni Khalid Aucho, 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya Abbas, 9 Tarajiwa leo kuanza Clement Mzize, 10 ni Zouzoua Pacome na nambari 11 ni Stephane Aziz Ki. Hicho ndo kikosi cha wachezaji 11 wa Young Africans ambao wanatarajiwa kuanza leo hii wakiipelekea moto Simba SC katika mchezo wa Kariakoo Derby unaotarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Nani kuondoka na ushindi? Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini. Nani unahisi anayo nafasi kubwa ya kufanya maajabu katika mchezo wa leo? Kama bado hujajiunga nasi, basi unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscription na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.